Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na mfululizo wa tafsir ya surati Nur, aya 58 hiyo. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkumul ladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum laysa alaykum wala alayhim junah ba'dahunna tawafuna alaykum ba'dukum ala ba'din kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun hakim. Hizi aya zinafundisha adabu na heshima ya watoto kuingia majumbani katika vyumba vya wazee wao. Angalia Uislamu ambao haukuwa chochote. Katika hii surati Nur, hizi aya za mwisho, hii ni sura ni aya 58. Mwenyezi Mungu anatuambia namna ambavyo wanatakiwa watoto wawe na heshima za namna gani katika majumba ya baba zao na mama zao. Mwenyezi Mungu anasema, na hii ilishuka aya baada ya kijana mmoja anaitwa Mudlij ibn Amr. Alitumwa kijana huyu wa Kiansar kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili amwite Sayyidina Umar ende kwa mtume. Kisha akenda huyu kijana mpaka kwa Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Alipofika akahodisha, akabisha hodi, akagonga mlango, kisha akaingia. Alipoingia akamkuta vibaya Sayyidina Umar katika hali ambayo hakuipenda Sayyidina Umar, mpaka wanasema Sayyidina Umar akasema, natamani leo Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wetu hawa kungekuwa na sheria fulani hivi ingeshuka, ingetusaidia sana kwa watoto wetu hawa na watumishi wetu na watu wa majumbani mwetu humu, ingetusaidia sana. Basi akaitikia wito wa kwenda kwa mtume. Kile kipindi cha kutoka kwake kwenda kwa mtume alishakuwa akashuka Jibril, akaja na aya hii kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, na wabishe hodi wametaka idhini wale ambao imewamiliki mikono yenu, yani watumishi zenu na watu wenu wa majumbani. Walladhina lam yablughu alhuluma minkum, na wale ambao hawajafikiria balighe miongoni mwenu nyinyi, minal ahrari, katika watu walioungwana lakini hawajafikiria balighe, watoto. Thalatha marratin, katika nyakati tatu. Hiyo thalatha marratin manake fi thalathati awqatin, katika nyakati tatu, sio mara hiyo, sio mara tatu. Thalatha marratin manake katika nyakati tatu. Hizo nyakati za stara, nyakati ambazo mtoto haruhusiwi kuingia kwa babie ila kwa idhni, na akitaka kuingia iwe ni abishe hodi, aombe ruksa ya kuingia, aruhusiwe tena, asiingie tu, aruhusiwe. Mwenyezi Mungu anatubainishia wale ambao ina wamiliki mikono yenu, manake watumwa na vijakazi Kwa sasa wafanyakazi wa majumbani tulionao, walladhina lam yablughu alhuluma minkum, na wale ambao kwamba hawajafikiria balighe miongoni mwenu nyinyi, thalatha marratin, waombe idhni au watake ruhusa, wabishe hodi thalatha marratin, mara tatu, yani thalatha marratin, katika nyakati tatu, min qabli salati alfajri, kabla sala alfajri, kabla sala alfajri, kipindi kile haitakiwi mtoto kuingia, kwa sababu ni kipindi mtu ambaye anaruhusiwa kuvaa nguo nyepesi nyepesi, sio nguo zile ambazo zinamfanya atoke nje kwenda kutafuta shughuli zake, maisha yake, au kwenda kuwaona watu au kwenye matembezi yake. Mtu anakuwa ndani nyumbani tayari ana mavazi mepesi mepesi ya kuvaa, ambayo mengine yanaonya, yanaonesha mwili upande mwingine ni shafafu. Sasa kipindi hiki hakifai kwa wafanyakazi, watumwa, wajakazi, wale watu ambao wamo mle ndani. Kipindi cha sala kabla ya sala alfajiri wasiingie, na kama wanataka kuingia basi wabishe hodi. Wakati gani mwingine? Wahina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapozivua nguo zenu. Wahina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu katika wakati wa dhuhuri. Ule wakati wa dhuhuri, wakati ambao pia haifai mtoto kuingia, kwa sababu mzazi anakuwa saa nyingine anavua zile nguo zake nzito nzito, anabaki na nguo nyepesi nyepesi ambazo akiingia mtu tu mle ndani anaweza akamfumania akiwa na hali ambayo ya kuweza kuona sehemu ambazo zinatakiwa kustiriwa, ambazo kwa yeye kwa ndani anaruhusiwa kukaa katika hali hiyo, lakini kwa mtu mwingine kuingia tu ghafla haitakiwi iwe hivyo. Sasa hii ni kwa watoto wadogo ambao hawajafikia balighe, na wale ambao ni watumwa au ni vijakazi katika zama hizo za utumwa na zama za ujakazi. Lakini kwa sasa wafanyakazi ambao wako ndani humu wanaamiliana na watu wa ndani kama watoto wa ndani. Kipindi hiki ni kimezuiliwa ila kwa kubisha hodi, kwa kuomba idhini, yani kuomba ruhusa ya kuingia wakati wa kabla ya sala alfajiri. Wakati wa pili wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapozivua nguo zenu katika wakati wa dhuhuri, kipindi kile haitakiwi. Adh-dhahira hapo maana ni wakati dhuhur, wakati wa dhuhuri. Wa min ba'di salati al-isha, ile thalatha marratin, katika nyakati tatu, wakati wa tatu ni huu. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya sala ya isha, kwa sababu baada ya sala ya isha ni kipindi ambacho mtu anapunzika, na akipunzika mwake nyumbani anaweza akavaa nguo zile nyepesi nyepesi ambazo zinaweza kuwa ni zinazoonyesha hata sehemu nyingine ambazo hatakiwi mtu kuziona. Kipindi hicho nacho ni marufuku vijana hawa kuingia ila kwa kubisha hodi au kwa kuomba ruhusa. Kwa hiyo tumepata nyakati tatu: kabla ya sala alfajiri moja, wakati wa kwanza. Wakati wa pili ni adh-dhahira, manake wakati dhuhuri, wakati wa dhuhuri, kwa sababu wakati wa dhuhuri watu wanapenda kujinyosha kidogo nyumbani, ndio ile qailula. Alqailula inafanyika kipindi hicho, mshaswali, mshakula na nini, kwa hiyo anajipunzisha kidogo, anajinyosha, tunasema Kiswahili anajinyosha kidogo. Na kwa watu wa kujinyosha, huwezi kuwa una koti, una juba, unajinyosha, haiwezekani kitu hicho. Itakuwa lazima vitu nguo nzito nzito zitoe, utabakia na zile nguo nyepesi nyepesi ambazo zitakusaidia jasho na joto na kila kitu, utakuwa umepumzika. Ndio kipindi cha kupumzika hicho ambacho hawaruhusiwi watumwa, wajakazi au wafanyakazi katika wakati tulionao wa sasa, na watoto wadogo ambao hawajafikiria balighi kuingia bila ya ruhusa. Thalathu auratin lakum, hizo ni nyakati za faragha kwenu nyinyi, nyakati za kuwatupu kwenu nyinyi, yani nyakati za faragha kwenu nyinyi. Hizo tatu ambazo zimetajwa hapa ni nyakati za nini? Za faragha. Haruhusiwi mtu kuingia ila kwa idhini. Laisa alaikum Wala alaihim junah, si vibaya juu yenu nyinyi wala juu yao, yani hakuna juu yenu wala juu yao ubaya wowote. Yani fi dukhuli alaykum bighairi istidhani ba'dahunna, katika kuingia bila ya ruhusa, baadahunna, baada ya nyakati hizo tatu, yani baada ya nyakati tatu hizo ambazo zimekushatajwa hapo, baada al-awqati thalatha, hizo si vibaya kuingia, kwa sababu hizo si nyakati za mtu kuwa anakaa hali ya kuwa labda hajajistiri vizuri. Hapa ni ruhusa, si vibaya juu yenu wala juu yao. Junahun, si vibaya katika nini? Fi dukhuli alaikum bighairi istidhan, katika kuingia kwenu pasina kuomba ruhusa, si vibaya. Baadahunna, baada ya nyakati hizo tatu zilizotajwa, tutakuwa tumepata faida kwamba ala, kumbe nyakati ambazo tutakiwa kupumzika ni hizo, sio kujipunzikia tu kila mara. Kuna nyakati maalumu tumefundishwa katika Qur'an, kuna nyakati maalum ambayo ataka mtu upumzike, kama vile wakati wa kujinyosha, wakati wa dhuhuri, unaeleweka eh? Baada ya salati dhuhuri wakati ule, baada ya sala ya Isha wakati mtu wa kupumzika. Ndio maana haitakiwi kumtembelea sana mtu kama hakuna dharura, kumtembelea mtu baada ya sala ya Isha, unaeleweka eh? Labda kuna dharura, umeambiwa njoo, kuna kupatana baina yako na yeye, kwa sababu kile ni kipindi cha mtu kupumzika, sio kipindi cha mtu kwenda kukerwa kerwa, nampelekea makero mtu. Pana mtu mwingine anakuja darweshi, salamu alaykum, salamu alaykum, kuja mara moja bwana. Lakini saa ngapi umeangalia wewe? Umeangalia saa ngapi? Angalia bwana, kuna adabu maalumu za mambo ya kwenda katika nyumba ya mtu. Tawafuna alaykum ba'dukum ala ba'din, ikawa mnazungukiana nyinyi kwa nyinyi, ba'dukum baadhi yenu, ala baadhi, juu ya baadhi nyingine, ikawa mnazungukiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, yani watu wa mle mle ndani, mkawa mnatembeleana tembeleana, wanazunguka huku wanapita huku na nini, katika vipindi ambavyo au nyakati ambazo sio zile tatu. Hiyo ilikuwa sio vibaya kufanya hivi. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, kama hivyo alivyokubainishieni Mwenyezi Mungu katika mambo yaliyotajwa huko nyuma, kama bayana ma dhukir, kama alivyobainisha yaliyotajwa. Yubayinu Allahu lakumul ayat, Mwenyezi Mungu anakupambanulieni aya. Aya manake hapa hukumu, al-ahkam. Mwenyezi Mungu anakubainishieni nyinyi hukumu, sheria. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo ya waja wake, mjuzi wa mambo ya viumbe wake, hakim, mwingi wa hikma katika mambo ayafanyayo. Wa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma, na watakapofikiria vijana miongoni mwenu, enyi watu mlio, yani ayuha al-ahrar, enyi wa watu mlioungwana, watakapofikiria al-hulum, watakapofikiria baligh, falyastadhinu, na waombe ruhusa, fi jamii al-awqati, katika nyakati zote. Maanake ruhusa hapa ilitolewa katika zile nyakati tatu tu walizuiliwa wale mpaka waombe, nyakati nyingine wakaruhusiwa kuingia. Lakini wakina nani? Ni watoto wadogo na watumwa na vijakazi, na kwa sasa labda wafanyakazi, wao ndio walioruhusiwa hivyo. Lakini kwa nyinyi ambao kwamba vijana waungwana, ushafikiria balighi, ushakuwa watu wakubwa, Mwenyezi Mungu anasema faliyastadhinu, na waombe ruhusa. Lakini katika nini? Fi jamii al-awqat, katika nyakati zote. Wao ni wakati wowote wanatakiwa kuomba ruhusa, hawana wakati. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Yani vijana, kwa mfano kijana kama huyu hawezi kusema kwamba yeye anaweza, anatakiwa yeye hana muda, hana hizi nyakati tatu tu, wala hana ile ruhusa ya kwamba watu wa ndani mle Ukiziacha zile nyakati basi wanaweza katembeleana mle kwa mle. Yeye hapana, yeye katika kila jambo anatakiwa kuomba ruksa. Kama sta'adhana alladhina min qablihim, kama walivyoomba ruksa wale kama walivyotaka ruksa au walivyotaka idhni wale ambao waliokuwa kabla yao, yani al-ahraru al-kibar, wale watu waungwana, wale watu wazima, kama walivyoomba wale ruksa au idhni, basi na wao sasa wale vijana muda wa kuwa wameshafikiria baligh, wanaungana na wale katika hukumu, wanakuwa na wao ni lazima waombe ruksa, sio hivi hivi tu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati, kama hivyo anazibainisha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi aya zake, yani Mwenyezi Mungu anazipambanua hukumu zake na sheria zake. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno mwingi wa hikma. Na utaziona aya hizi kama alivyosema Ibn Abbas hapa kwamba inna Allaha alimun harimun bil mu'minin rahimun bil mu'minin yuhibbu satra, anapenda sana stara. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kwa waumini, anapenda stara. Wa kana an-nasu laysa libuyutihim sutur wala hijab, na watu kipindi hicho ilikuwa hawana pazia zozote katika majumba yao wala hakuna kitu cha kuwastiri. Fala rubbama dakhala al-khadamu au al-walad, anaweza kawa mtumishi au mtoto akaingia katika hali ile, kisha akaenda akaona sehemu ambazo haziruhusiwi kuziona. Fa amarahumullahu bilistidhan fi tilka al-awrat, Mwenyezi Mungu akawaamrisha kutaka idhni katika nyakati hizo za faragha. Walqawaidu minan nisa, na wanawake wakongwe na walio wakongwe katika wanawake ambao kwamba qaadna anil haidh wal walad likibarihin, ambao tena hawaingii hedhi wala hawawezi kuzaa kwa ule utu uzima wao. Allati la yarjuna nikahan, ambao hawatarajii kuolewa. Falaisa alayhinna junahun, hakuna juu yao ubaya. An yadhana thiyabahun, kuzivua nguo zao zile ambazo zilizo na uzito uzito. Ghaira mutabarrijatin, hali ya kuwa si wenye kudhihirisha mapambo yao. Ghaira mutabarrijatin bizina, hali ya kuwa si wenye kudhihirisha kipambo walichonacho, kama vile kakilada wa siwari wa khalkhal. Mtu anakuwa ana vile vikuku, ana bangili ambavyo zinaonekana, vitu kama vile havitaki kuonekana, ingawa kwa sasa kwa wanawake tulionao ndio fashion, lazima waoneshe vitu kama vile. Sasa kwa hao wanawake ambao kwamba wao hawatarajii kuolewa tena wala hawaingii hedhi, wameshakoma hedhi, kushakuwa watu wazima, wao sio vibaya kuzipunguza nguo zao lakini hali ya kuwa si wenye kudhihirisha kipambo walichonacho katika mili yao, pamoja na huko kupunguza nguo walizonazo, lakini bado wasionyeshe bangili zao au mikufu yao au vikuku vile. Wa an yasta'fifna khairun lahun, na wakijiheshimu bi alla yadhanaha, kwa kuto kuzivua zile nguo zao zilizokuwa nzito kama walivyopewa ruksa hapa, wakajiheshimu wakajizuilia, khairun lahun, hilo ni bora kwao, yani ni bora kufanya hivyo. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia aliye mjuzi, yani anasikia maneno yenu na ni mjuzi bima fi qulubikum, kwa yote yaliyo katika nyoyo zenu Mwenyezi Mungu anajua.
Hayo ndio maneno ya watoto wa sasa hivi, kwamba baba kapoteza wakati, kanikuta mimi mwenyewe nimefanya juhudi, nimeweza kuchuma, nimepata, yeye tumekuwa hapa tujaona chochote, alafu anataka kuja kung'ang'ania katika mambo yangu mimi. Poteza wakati sana mzee bwana. Kauchezea, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na kazi nzuri na nini, nikauchezea wakati. Hiyo si binadamu, naye alikuwa kijana, ilikuwa ni mijadala ya vijana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sio vibaya bwana kula katika majumba ya watoto zenu, kwa sababu majumba ya watoto zenu ni majumba yenu. Alikuja sahaba mmoja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye akitaka asaidiwe na mwanawe ambaye alikuwa na hali nzuri, na yeye ameshakuwa mtu mzima, ile mtoto wake hataki, hamsaidii chochote, anamshindisha na njaa, anapata taabu. Yeye ameshakuwa mzee, nguvu zimekwisha, wakati pia wa kutafuta umekwisha. Maana huu umri huu una utaratibu wake. Kuna kipindi unafikia wewe hata kule kutafuta uwezi, sababu ushakuwa mtu mzima. Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu maalum wa kutafuta na wakati maalum wa uwezo wa kutafuta. Sasa kama una mtoto ndio wakati wake yeye kutafuta, akulishe, wala hafikirii kukulipa kama ulivyomfanyia wewe, sababu na wewe ulimvumilia kipindi ambacho hajiwezi, hawezi kutafuta, ulikuwa unamtafutia wewe. Sasa umefika wakati wa zamu sasa ambao kwako wewe wala hauna tabu sana. Wewe ni mtu mzima, unajua kila kitu na usumbui, lakini yeye ndio alikuwa akisumbua. Sasa yule sahaba akakasirishwa sana na yale, akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina mwanangu na Mungu amemruzuku, amekuwa na uwezo, na hali yangu ya uzee kama unavyoniona ya Rasulullah, sijiwezi hata namna kutafuta tonge. Ni mwanangu aniangalii kwa lolote wala hanijali, mali zake hataki niguse kabisa. Hilo ndio jambo hataki kusikia kabisa. Akasema Mtume sallam kumwambia, yupo? Ambia yupo. Akamtuma sahaba ndiye akamuita yule kijana. Yule kijana akamwambia, unaitwa na Mtume. Akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika akamwambia, Rasulullah, nimekuja. Akamwambia sawa, lakini huyu mzee unamjua? Akasema namjua. Nani wako huyu? Baba yangu. Wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali? Akamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali. Mbona mali zako hutaki babio hata kidogo aziguse, wala humsaidii kwa chochote katika hizo mali zako wewe? Ya Rasulullah, kama unavyojua, unajua wazee hawa, sasa mimi nimetafuta mali kwa tabu na nini. Mtume sallam alimwambia maneno ya mkato, Asema anta wa maluka li abika. Watu wa siku hizi watakiwa wasome Qur'ani, wajue Mwenyezi Mungu anazungumza nini na umuhimu wa mzee ukoje. Sio kumjibu mzee kwamba mzee na wewe usilete usumbufu bwana, kama mimi ningetangulia ningekuzaa wewe vile vile. Kisha kuwa una laana, umelaaniwa. Na laana sio mpaka mzee aseme inshallah wewe dunia itakuwa sio lazima aseme. Yaani kule kuchukia tu kwamba naambiwa maneno kama haya na mwanangu ambaye nimemzaa mwenyewe. Haya, hajasema chochote hapo, lakini amenungunika, moyo wake umesikitika tayari, wewe umeshashikwa. Kwa hiyo na laana maana yake ni kuwa mbali na huruma ya Mungu. Yaani wewe Mwenyezi Mungu katika waja ndio wahurumia, yeye amekuweka kando. Katika watu usiowahurumia ni huyu. Na wewe unawekwa katika kundi la watu ambao hawahurumiwi na Mwenyezi Mungu. Ndio mtu namna hiyo anaambiwa ana laana wewe. Basi anta wa maluka li abika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, wala juu ya nafsi zenu, yani wala hakuna uzito juu ya nafsi zenu, hakuna ubaya juu ya ninyi wenyewe kwa wenyewe. An ta'kulu min buyutikum, kula katika majumba yenu, maana yake buyuti auladikum, majumba ya watoto wenu, au buyuti abaikum, au majumba ya baba zenu, au buyuti ummahatikum, au majumba ya mama zenu, au buyuti ikhwanikum, au majumba ya ndugu zenu wa kiume au kaka zenu manake, au buyuti akhawatikum, Au majumba ya dada zenu, au buyuti a'mamikum, au majumba ya maami zenu, au buyuti ammatikum, au majumba ya shangazi zenu, au buyuti akhawalikum, au majumba ya wajomba zenu, au buyuti khalatikum, au majumba ya mama zenu wadogo, yani wale ndugu wa mama zenu, au ma malakat, au ma malaktum mafatihahu, au wale ambao mmezimiliki funguo zake, au sadiqikum, au rafiki yenu. Si vibaya ile malaktum mafatihahu, kama vile mke ndio ambaye umemiliki funguo zake, ile uzuri. Au sadiqikum, au rafiki yenu. Kwa hiyo yajuzu al-aklu min buyuti man dhukir, yani kuna juzu kula katika majumba ya watu waliotajwa katika hii aya, na juzu kula kwao, si vibaya. Laisa alaikum junahun, hakuna juu yenu ubaya, an taakulu jami'an, kula hali ya kuwa mko pamoja, mmejikusanya pamoja, au ashtatan, au mbalimbali. Ikiwa mnaweza mkala kwa mkiwa mnakula pamoja, si vibaya, au ashtatan, au mbalimbali vile vile, kila mmoja akawa na namna yake ya kula, si vibaya. Sema ile malaktu mafatihahu, ima mke wako au wakili wako, mtu ambaye unamwakilisha katika mambo mara kwa mara, pia anaingia katika jambo kama hilo. Anasema si vibaya. Ibn Abbas anasema katika kuifasiri aya hiyo, kula katika nani ya mkeo au wakili wako au wakili wa mtu, au katika shamba lake tunda labda, au katika wanyama wake akapata konzi ya maziwa katika wanyama wale, si vibaya. Lakini wala yahmilu wala yadakhir, asibebe. Kama mpita katika shamba lake yule na jamaa yake, ameona kuna tunda, sikia vibaya, njaa, huyu jamaa yako unaruhusiwa kula, lakini usichukue ukapeleka sehemu nyingine, usibebe wala usichukue akiba ukaweka akiba, hapana. Ni kiasi cha na hiyo. Nadhani toka zamani sisi tunalelewa, ilikuwa taratibu hiyo ipo, kwamba shamba la jamaa yako labda la miembe kwa mathalan, jisikia vibaya ukapitia mahali pale pale, ukitoka chuma embe, lakini unakaa chini unakula, shamaliza basi, yameishia pale pale, unakwenda, usibebe tena. Na zamani ilikuwa namna hiyo, na ilikuwa hata katika vijiji ikishajulikana shamba la mzee fulani, ukalamua na nini kwa pale pale, kitoka yeye hata akikuta hana wasiwasi. Unaona, tatizo ni ile kubeba. Kwa hiyo hizi ni sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa hiyo si vibaya juu yenu kula mkiwa pamoja au mkiwa mbalimbali. Asema hii aya ilishuka kwa sababu ya Harith ibn Amri, alitoka hali ya kuwa ni mwenye kwenda kupigana vita na Mtume, akiwa pamoja na Mtume, akamkuta mtu aliyemwacha nyuma anaitwa Malik ibn Zaid, yuko pale nyumbani, lakini amemkuta yu maji kwa njaa. Uliza hali yake, asema nimesikia uzito kula katika chakula chako bila idhini ya kwako wewe. Yani yeye amekuta yule jamaa yake alikuja nyumbani kwake, Na yeye alikwenda vitani, yeye kamwacha pale, lakini alikuwa anashindwa kula pale ndani vitu, chakula cha pale alikuwa anashindwa kula kwa sababu hajapata ruksa kutoka kwa mwenyewe ambaye ni Amri, Harith ibn Amri. Ndio ikashuka hii aya kwamba si vibaya kula kwa jamaa yako na nini. Maana kamkuta bwana kidogo roho inataka kama kutoka kwa njaa, lakini anashindwa kula na vyakula vipo ameviona, maji hapo, kila kitu anashindwa, kwa sababu atakula kitu ambacho hana idhini, hajapewa idhini. Ucha Mungu wa kiasi gani jamani! Amekonda, amemkuta jamaa yake anakaribia kufa, lakini hawezi kufanya kitu, hawezi kula na hakuna ruhusa yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha ruhusa hii. Sio vibaya kula katika nyumba za baba zenu, mama zenu, watoto wenu, maami zenu, dada zenu, kaka zenu, shangazi zenu, wajomba zenu, mama zenu wadogo, yani ndugu wa mama zenu ikiwa wakubwa au wadogo, hamja au marafiki zenu, jamaa zenu. Imeeleweka uzuri eh? Mwenyezi Mungu amjalie Harith ibn Amri kwa kisa hiki kutokana na Malik ibn Zaid ambaye ametutengenezea mpaka yani ule ucha Mungu wake umesababisha sisi tumepata ruhusa. Lakini angetoka yule bwana akaenda kafakamia vitu vyake kama walivyo watu wa sasa, afike kwa jamaa yake, njaa inamuuma, kila kitu hajapata idhini, akae anangojea, ana kichaa bwana, atakula chakula na atakunywa na maji, atakuwa anapiga mbwe tu, alhamdulillah, lakini si hujapata idhini wewe. Lakini tunamshukuru sasa hivi tumepata idhini kwamba ukifika hakuna matatizo yote. Eleweka eh? Tunaendelea adabu, na hii hapa ilipozungumza neno ashtatan jamian au ashtatan eh? Kuna kisa, kuna watu walikuwa wanajisikia vibaya kula peke yao, kama hakupata kula naye ajisikia kula peke yake, kwa hiyo anaacha kula. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hapana, utakuja kuumia bure. Laisa alaikum junahun an taakulu jami'an au ashtatan. Umeeleweka? Kwa hata peke yako mtu mmoja mmoja unaweza ukala pia, usione uzito wa kula, kwa sababu umezoea labda kula kwa pamoja. Mwenyezi Mungu naye akatuondolea nalo hilo. Sasa anatuambia heshima na adabu za kuingia katika majumba. Fa idha dakhaltum buyuta, mtakapoingia majumba, lakum yenu, la ahla biha, ambayo hayana wenyewe, yale majumba hayana wenyewe, yako matupu. Fasallimu ala anfusikum, jitoleeni salamu wenyewe, semeni assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Kwa sababu majumba mmefika hayana watu. Tahiyatan, hayo ni maamkizi. Kwa sababu gani? Fa innal malaika taruddu alaikum, kwa sababu malaika watamirudishia ile salamu. Si mmeona nyinyi pamekuwa patupu, mkasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, malaika watatoa salamu, watamirudishia salamu. Ikiwa wenyewe wapo, basi wasalimieni wale wenyewe. In kana biha ahlun fasallimu alaihim, ikiwa yale majumba yana wenyewe, mmewakuta wenyewe, basi watoleeni salamu. Lakini kama mmefika majumba hayana wenyewe, semeni assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Tahiyatan, hayo ni maamkizi, au huko ni kuamkia, tukifasiri kimasdar kwamba imekuja kwa masdar hiyo tahiyatan, huko ni kuamkia inda Allahi, kwa maamkizi yaliyo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mubarakatan tayyiba, yenye baraka yaliyo mema, ambayo yuthabu alaiha, yaambiwa tayyiba kwa sababu yuthabu alaiha, Panalipwa thawabu juu yake, natolewa thawabu, watu wanapata kwa maamkizi yale. Maamkizi mengine yote hayana thawabu, huwezi kupata thawabu, lakini hii maamkizi ya assalamu alaikum, maamkizi mema yanatoka mbele za Mwenyezi Mungu, yenye baraka tayyiba na yaliyo mema ambayo yusabu alaiha, panalipwa thawabu juu yake. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, kama hivyo anawapambanulia Mwenyezi Mungu aya, yani sheria na hukumu za dini yenu, sheria za dini yenu, la'allakum ta'qilun, ili mpate kufahamu. La'allakum ta'qilun, ili mpate kuyafahamu hayo. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia zaidi, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli, hakika si mwingine waumini ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao ndio waumini. Unapomuita mtu kuwa ni muumini, ni wale ambao wamemwamini Mungu na mtume wake. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, na wanapokuwa pamoja na mtume juu ya jambo lenye kuwakusanya, jambo ambalo linawakusanya, jambo ambalo ni lao, linawahusu wao, jambo hilo, ka khutbati aljum'a, kama ile khutba ya aljum'a au jihad, lam yadhhabu hatta yasta'dhinu, hawaondoki kwa ajili ya kwenda kutekeleza nyudhuru zao mpaka wamtake idhini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yasta'dhinunak, haika wale ambao wanakutaka idhini, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, hao ndio wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtumewe. Fa idha sta'dhanuka li ba'd sha'nihim, kwa hiyo wanapokutaka idhini kwa baadhi ya mambo yao, fa'adhan liman shi'ta minhum, mruhusu, mpe idhini umtakaye miongoni mwao, mpe ruksa ya kuondoka. Yani wamekaa masahaba na mtume, kisha akawa mtu ana udhuru, akaja mpaka mbele za mtume, akaja katika idhini kwamba ya Rasulullah, mimi nina jambo nataka kuondoka. Mungu anamwambia fa'adhan liman shi'ta minhum, mpe idhini umtakaye, mruhusu umtakaye aondoke. Umeeleweka vizuri eh? Wastaghfir lahumullah, na watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma. Yani mtakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka vizuri eh? Yani pamoja na kumuomba ruksa mtume, lakini mtume anaambiwa anayo ana khiari ya kumtaka kumpa idhini amtakaye. Umeeleweka? Asema kama wanavyosema almufassirun, yani wanazuoni wa ilmu ya tafsiri, kwamba alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anapopanda katika mimbar siku ya Ijumaa, ilikuwa yule mtu ana haja ya kutaka kumuomba idhini mtume kwa sababu ya haja alionayo au udhuru alionao, hatoki mtu yule mpaka asimame mbele za mtume katika uelekeo wa mtume, haithu yara, mahala ambapo mtume anamuona mtu yule, wayarif annahu innama qama liyastadhin, na ajue mtume kwamba huyu kusimama kwake anataka kuomba ruhusa huyu. Ndio anaambia basi mpe ruhusa umtakaye, jambo la maamuzi ni lako. Wa idhnu al-imami yawm al-jum'a, na idhni ya imamu siku ya Ijumaa, an yushira biyadi, ni kumwashiria kwa mkono, sio kwa kusema basi inshallah wewe nenda afu naendelea na khutba. Au wamekaa tu watu katika mambo, wewe unamwashiria tu kwamba Wewe umeruhusiwa enda zako. Ndio idhini ya imamu siku ya Ijumaa.
Hii ni Mtoro TV.